Tukubali kubadilika na hali ya hewa inavyokwenda. Yako mazao ikinyesha mvua kidogo yanaweza kustawi. Jamani, mmenielewa? Ndio maana tupo, Mwenyezi Mungu ametupa ardhi, ametupa vichwa hivi tuweze kujipambanua. Kwa hiyo tusikubali kushindwa hata siku moja. Sawa ndugu zangu, tusikubali. Kwa hiyo ninachowaomba sasa hivi tukubaliane, tathmini itafanyika, na kwa bahati nzuri mimi nalipata leo hapa. Kwa hiyo sidhani kwamba hali iko katika kiwango hichi ambacho tunakifikiria, kwa sababu tungepata mapema. Itafanyika tathmini, itatoa majibu ya uhalisia. Lakini kipindi kijacho, maafisa kilimo simpo, hebu toeni ushauri mazao ambayo yanaweza kustawi hata kwa kutumia mvua kidogo. Inawezekana hata kwenye mtama pengine kuna makosa yalifanyika kwenye kilimo, au pengine mlichelewa, mmezoea aina fulani ya mvua ambazo mwaka huu hazifanya nini, hazikupatikana, au kuna jambo ambalo limetokea bila ushauri wa nani, wa wataalamu wa kilimo. Makawa oye! Kwa hiyo nadhani hili tukubaliane kwamba tathmini ifanyike kwanza. Sasa hivi Dodoma ni makao makuu. Manake nini? Manake vyakula vyote vinapatikana Dodoma. Kwa wewe kama una kuku, kama una kambuzi, kama una kang'ombe, ndio wakati huu wa kumuuza huyo ng'ombe upate nini? Chakula. Au unaogopa? Semeni hapo. Si uongo. Wewe huwezi ukarundika ng'ombe kula afu hata anakufa na njaa ndani ya nyumba. Sio sahihi. Mbona mnaguna hapo wazee? Hamtaki kuuza ng'ombe?